Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ninaitwa Dr. Bonaventura Renard Chitopela, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Mafinga, mkoa wa Iringa. Napenda kuwajulisha wananchi wa halmashauri ya mji wa Mafinga kwamba kuanzia tarehe 28 mwezi huu, mwezi wa 4 hadi tarehe 1 mwezi wa 5 tutakuwa na kampeni ya kitaifa ya chanjo ya kuzuia ugonjwa wa polio kwa watoto wote wenye umri wa miaka 0 hadi miaka 5, na watoto hao ni kwa jinsia zote ke na me, lakini pia kwa watoto wale wote ambao pia hata walishapata hii chanjo ya rutini. Kimsingi niwaombe sana wananchi wa halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya mji wa Mafinga tujitokeze kwa wingi katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya, vile vya serikali pamoja na vya binafsi, lakini pia timu ya wataalamu wa afya kutoka halmashauri yetu ya mji watapita katika mashule, watapita katika makanisa pamoja na misikiti na nyumba zingine za ibada kuhakikisha kwamba ujumbe huu unawafikia. Naamini kwa uzalendo wa Tanzania tulionao tutahakikisha kwamba zoezi hili tunafanikiwa ili tuweze kuilinda nchi yetu. Kama unavyofahamu kwamba kampeni maana yake inachukua kundi fulani la umri fulani la watoto au hata kama ni chanjo zingine, kwa mfano kama zile za kuzuia saratani ya mlango wa shingo wa kizazi, kwa mfano wale mabinti tulishafanyaga miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni kampeni ambayo kimsingi tunafanya hii kampeni ya chanjo ya polio kwa sababu mwezi ulio hapa juzi juzi tu tulipata taarifa mwezi wa pili tarehe 17 mwaka huu kwamba mji wa mkuu wa Malawi Lilongwe kulijitokeza mgonjwa wa polio. Sasa Tanzania inapakana na Malawi. Kwa hiyo mwezi Machi uliopita ile mikoa ya jirani ya mpakani kule ilishafanya ili zoezi la kampeni ya chanjo, mkoa wa Ruvuma, Mbeya, Njombe na Songwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi hii ni awamu sasa ya pili ambayo ni ya kitaifa sasa, ili tuweze kuzuia ugonjwa usije ukajitokeza Tanzania. Na niwaambie tu wananchi kwamba mgonjwa wa mwisho nchini kwetu Tanzania alipatikana mwaka 1996. Kwa hiyo tunaenda vizuri katika mambo yote ya kichanjo, na nitoe wito sasa, ndio wakati wetu sasa wa kuonyesha uzalendo wetu katika taifa. Ugonjwa wa polio unasababishwa na kirusi ambaye anaitwa polio virus kitaalamu, na unaenezwa kwa njia ya kinyesi. Kwa hiyo huyu mdudu, huyu kirusi anapatikana kwenye kinyesi. Kwa hiyo inapotokea binadamu sasa anakula kitu chenye maambukizi ya huyo mdudu kupitia kinyesi, anaweza akapata huo ugonjwa, hasa kinga yake sasa ikiwa chini, na ndio maana tunawaangalia hawa watoto zaidi. Kwa hiyo ugonjwa huu hauna tiba, lakini una kinga ambayo ndio hii chanjo tunayoitoa katika maeneo yetu ya kutolea huduma za afya ambayo ni routine. Tuna polio 0, tuna polio 1, tuna polio 2 na polio 3. Sasa hii inayokuja sasa hivi ya tarehe 28 tarehe 1 ni ya kampeni sasa. Naweza nikasema ni kama booster sasa. Kwa hiyo ndio maana tunamchukua kila mtoto, hatumwachi mtoto. Na kwa halmashauri yetu tuna walengwa watoto 12,336 ambao tunatakiwa tuwafikie. Lakini tunaweza tukawafikia zaidi ya hao kwa sababu kama unavyofahamu mji wetu wa Mafinga ni barabarani, unapokea wageni wengi, kwa hiyo inawezekana wakaja na watoto pia nao tutawachanja, ili mradi tu kwamba ni wapo katika umri wa miaka 0 hadi miaka 5.